Kama tulivyoweza kuzungumza hapo awali, tupo katika parokia ya Mtakatifu Michael katika kijiji hiki cha Sayusayu, na tumeweza kuzungumza na viongozi mbalimbali wa kwaya pamoja na wenyeji wetu ambao tumeweza kuwakuta hapa leo. Lakini bado hatujamaliza, tunaendelea kuzungumza na wenyeji wetu wa aina mbalimbali kuelekea katika maadhimisho ya siku ya Mtakatifu Michael ambayo ndio somo wa parokia hii ya Mtakatifu Michael hapa Sayusayu. Tupo na kiongozi atajitambulisha yeye ni nani, na pia tutazungumza naye mawili matatu na wote tutapata kujua ni nini ambacho kimetuweka hapa mbele na tunazungumza naye nini. Kiongozi, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Baba, habari baba?
Salama kabisa. Kama kiongozi hapa mbele, naomba ujitambulishe wewe ni nani na upo hapa kwa ajili gani?
Mimi ninaitwa Katekista Pascal Jisena Alfonsi.
Ndio.
Niko hapa Sayusayu kwa ajili ya wanafunzi pamoja na watu wengine kwa ajili ya huduma mbalimbali za kiroho kwa ajili ya kusaidia mapadri.
Asante. Kama katekista, kwa nini hapa paliitwa Sayusayu?
Hapa Sayusayu inaitwa kwa sababu ni chimbuko lenyewe limetokana na Wataturu walivyokuwa wanaitana kwamba Sayu Sayu Sayumanda, ndio maana jina la Sayusayu likatokana na hao Wataturu.
Hebu kwanza neno Wataturu naona kama ni msamiati unaweza kuwa mgeni kwa watazamaji wanaotutazama. Wataturu ni nini?
Wataturu ni kabila moja ambalo liko linaishi mkoa wa Simiyu ambayo liko mashariki.
Na mpaka sasa tunapozungumza Wataturu bado wapo katika maeneo haya au?
Kwa sasa Wataturu wameshahamia kule sehemu za Meatu walikorudi sasa.
Tunaona kwamba historia nyingi za makanisa labda hususan makanisa yetu ya Katoliki pengine yameanzishwa na watu kutoka nje wa kolonia ninazungumzia, ambao walifika sehemu fulani na kuweka makazi yao na pia wakaleta dini hii ya Katoliki, na inavyosemekana dini hii ililetwa na wenzetu kutoka nje ambao walikuwa ni wageni walikuja kututawala hapa, lakini pia wakatuletea na dini. Na pia sehemu walizofikia walianzisha makanisa na watu wakapata kuabudu.
Sawa.
Vipi katika Sayusayu, ili kanisa lilianzishwa vipi na nani alilianzisha?
Sayusayu imetokana na jimbo la Mwanza. Baada ya kutoka Mwanza, mapadri wakaleta neno hapa Sayusayu ili watu wawe na imani. Imetokana na Sumve mkoani Mwanza. Ndio jimbo la kwanza katika Shinyanga Sayusayu.
Sayusayu ndio jimbo la kwanza katika Shinyanga. Kwa hiyo majimbo yote ni majimbo madogo ukitofautisha na Sayusayu, si ndio?
Ndiyo, kwa sababu ni chimbuko la imani Sayusayu.
Ni mwaka gani labda ambapo chimbuko hili lilianzishwa?
Chimbuko lenyewe ninakumbuka 1917, baadaye kanisa likaendelea kujengwa 1928, kanisa kuu ndio lile kubwa ambalo liko nyuma yetu hapo ndio tunaendelea sasa. Kwa sasa tunabakiza miaka 6 tufikishe miaka 100 ya kusherehekea Kanisa Katoliki la Sayusayu Mtakatifu Mikaeli.
Kwa ufupi kidogo na kwa haraka haraka, tungependa kujua historia fupi ya Sayusayu kutoka kwako katekista.
Historia fupi ya Sayusayu kama nilivyokueleza, Sayusayu imetokana na wale Wataturu waliokaa wamekaa hapa sehemu wawili, ambao ndio maana walikuwa wanasalimiana Sayusayu.
Kwa hiyo kwanza walikuwa wakiishi watu wawili tu.
Walikuwa wawili, ilikuwa pori sana katika eneo hili. Yaani kutoka hapa kuelekea mto Simiyu ilikuwa eneo la pori. Hakuwa na watu, wao walikuwa Wataturu walikuwa wawili tu. Walikuwa wachungaji wa ng'ombe.
Walikuwa ni Haya, tuendelee na historia.
Baba.
Baada ya uwepo wao hapo ndo wakasababisha kupatikana kwa jina Sayusayu, si ndio?
Uwepo wao ndio likapatikana jina la Sayusayu. Maana ya kusalimiana. Wanasalimiana Sayu Sayu. Linatokana na kusalimiana wale Wataturu. Ndio likaitwa chimbuko la Sayusayu.
Sayusayu. Nadhani watazamaji mtakuwa mmeelewa kwa ufupi Sayusayu imepatikana vipi na imeanza vipi na mpaka sasa hivi panajulikana kama Sayusayu, ambapo leo hii tupo hapa kwa ajili ya kujiandaa au maadhimisho, kujiandaa na maadhimisho ya misa takatifu ya Mtakatifu Mikaeli ambayo maadhimisho yake kilele chake ni siku ya kesho. Tukiendelea katekista, mwanzo wa kanisa la Sayusayu labda ulikuwaje?
Kipindi kile.
Ndio.
Kipindi kile bado sijazaliwa. Miaka ya zamani 1928.
Ilikuwa miaka mingi.
Ulikuwa bado hujazaliwa labda, kutokana na kulingana na historia labda.
Kulingana na historia ya Sayusayu kama ninavyoelewa mpaka sasa kwamba Sayusayu ni chimbuko zuri ambapo ni imani ya hapo ilipoanzia. Sayusayu ndio tunafurahia kwamba ndipo chimbuko letu la imani katika jimbo la Shinyanga.
Na makatekista labda walipatikana vipi katika parokia hii? Makatekista walipatikana patikanaje? Yani walienda shule au ilikuwaje?
Makatekista walipatikana kwa sababu ya wito. Unaweza kuitwa ukaingia hali ya kuwa mwanawito wa katekista, ukaenda kusomea mpaka sasa wanatoka wanaenda kusoma ukatekista.
Kwako wewe katekista, labda mpaka kufikia hapa, wewe ilikuwaje kupatikana kwako?
Kupatikana kwangu nilitamani kuwa niwe katekista kwa sababu wito wangu ulikuwa unaelekea.
Ulisukumiwa na wito manake.
Wito.
Aha. Una muda gani tangu kuwa katekista katika parokia hii ya Mtakatifu Michael?
Muda wangu ni miaka 20 tangu nianze.
Una muda wa miaka 20 sasa.
Miaka 20 sasa.
Kabla hujafika au kabla hujaanza wewe, kuna watu nyuma yako ulikuta wamekutangulia au?
Nyuma yangu walikuwepo wale walishanitangulia, wengine wameshakuwa wamesongea mbele za haki. Makatekizo walioanzisha wameshatangulia mbele za haki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awapumzishe.
Amina. Tunaweza tukajua labda au tukawafahamisha wanaotutazama hivi sasa kama katekista, na umetuambia kwamba kazi hii ni wito umekusukumia ukaja hapa. Unawezaje kuyatenganisha majukumu yako ya kifamilia na majukumu ya kumtumikia Mungu?
Ninaweza kuyatenganisha kwa sababu ninapomtumikia Mungu ninajisikia kwamba niko katika hali ya imani. Kwa sababu ninapomtumikia Mungu najisikia vizuri sana katika kumtumikia Mungu na kuwa na uwito.
Nashukuru kutokana na wito ambao ulikopo nao katekista, tunaona kwamba una miaka takriban 20 sasa ukiwa katika parokia hii.
Ndio.
Ni matumaini yangu kwamba uliingia angali ukiwa una nguvu zako au kijana, si ndio?
Nilikuwa na nguvu zangu.
Nini wito wako kwa vijana wa sasa hivi kwenda kumtumikia Mwenyezi Mungu?
Wito wa kumtumikia Mungu, vijana wanao wito kwa sababu wana hamu ya kuitwa. Wanapoitwa anamtumikia Mungu.
Na uelekeo wa vijana kwa hivi sasa katika kumtumikia Mungu unauonaje kama katekista?
Ni vizuri, wanaendelea, wanajituma.
Wanaendelea vizuri. Kuelekea katika maadhimisho ya siku ya Mtakatifu Michael, unazungumziaje siku hiyo?
Tunazungumzia siku hiyo kwa sababu ni siku ya furaha, siku ile ambayo ni ya siku yetu ya Mtakatifu Somo wetu, mlinzi wetu wa parokia yetu ya Sayusayu. Ndio maana tunakuwa na sherehe kubwa ya kumshangilia mlinzi wetu wa parokia ya Sayusayu.
Nadhani sio sherehe ya kwanza wala ya pili kufanyika katika parokia hii, si ndio?
Ndio.
Tofauti ambayo ipo, tofauti ambayo itakuwa inatofautisha na sherehe nyingine ambazo zimeshawahi kufanyika nyuma ni nini?
Sherehe zenyewe hapa zinafanyika kulingana na muda wenyewe kwamba ni sherehe ya Mtakatifu Mikaeli tunasherehekea. Siku ya Ekaristi Takatifu tunasherehekea, tunakusanyika pamoja, tunafurahi.
Kwa hiyo mnakusanyika pamoja, lakini ni imani yangu kwamba hamkusanyiki kwa mazoea, si ndio?
Tunakusanyika kwa mazoea, tuna sababu tunajua kwamba hapa Sayusayu ni kwenye imani yetu, tunakusanyika kwa pamoja kwa imani moja.
Mnakusanyika kwa mazoea.
Tumezoea kwamba sisi ni Wakristo waliobatizwa ambao tuko imara.
Kwa hiyo huwa hamna kitu kipi ambacho labda huwa mnakiongeza kila kadri maadhimisho yanavyozidi kuendelea au miaka inavyozidi kwenda mbele?
Maadhimisho wakati tunaongeza kwa sababu ya nini? Mnapokuwa kusanyika pamoja, mnaona kwamba tuongeze nini hapa? Tunaweza kuleta hata waimbaji wa ngoma, michezo, mpira. Hapo ndio tunaweza sema kwamba imani tunazidi kuimarisha.
Kweli kabisa. Na lengo ambalo nilikuwa nimenileta hapa ni nitaka kujua tu kwamba utofauti ni nini haswa katika kufanya maadhimisho haya. Yaani utofauti huo ni kulingana na sherehe ambazo zimesha kufanyika huko nyuma na sherehe hii hapa. Lakini nashukuru umeshanijibu kwamba huwa mnaangalia kuna vitu mnaviongeza labda ngoma na nini na nini na vitu vingine kama hivyo. Okay, katekista, nini wito wako kwa wageni au wana washarika ambao watashiriki siku ya kesho katika siku ya maadhimisho?
Baba. Wito wangu ni kusaidiana na kushirikiana pamoja na wale tunaoshirikiana pamoja, wageni, Waalikwa wote wanaohudhuria hapa katika sherehe ya Mtakatifu Mikaeli.
Asante sana. Kama nilivyoweza kukujuza hapo awali, tupo na wenyeji wetu mbalimbali na hapa mbele yenu nipo na katekista. Ewe mtazamaji wa P-HAKI Television, hususan wewe wa kipindi chetu pendwa cha Tungo za Injili, muziki mtakatifu. Tuko hapa katika parokia Mtakatifu Michael, bado tunaendelea kuzungumza, lakini hayo ndio maneno mawili matatu na umeweza kujua historia kwa ufupi kutoka kwa katekista wa parokia hii hapa. Endelea kuwa nasi, bado tupo hapa na tunaendelea kuzungumza na wenyeji wetu. Asante.